Mshambuliaji Ranga Chivaviro wa Kaizer Chiefs ambaye aliwahi kuindwa na klabu ya Yanga akaweza kuchomoa dakika za mwishoni kabisa, ambapo klabu ya Yanga nakumbuka katika msimu ulioisha ilikuwa ina nia dhahiri ya kuweza kuinasa saini yake, lakini dakika za mwisho aliweza kuchomoa na kuweza kutimka Kaizer Chiefs, ambapo huko ameendelea kukipiga akiendelea moto ule ule. Basi aliweza kufunguka baada ya mchezo kuweza kuisha katika mchezo wa Kaizer Chiefs pamoja na Yanga katika ile Toyota Cup, ambapo Yanga waliibuka mabingwa wakiifunga goli 4 klabu ya Kaizer Chiefs. Aliweza kusema kwamba Yanga iliwaweka kwenye wakati mgumu, ambapo nidhamu yao wakati hawana mpira nilikuwa kitu kigumu kwao kuweza kuhimili. Chivaviro ambaye ana asili ya Zimbabwe alisema walikutana na kipimo kigumu katika mchezo wa kwanza wa kirafiki tangu waanze maandalizi. Katika mchezo huu ni kipimo kigumu katika msimu huu mpya. Alisema hivi, ilikuwa ngumu kwetu, ni kama hawakutupa nafasi ya kujipanga wakati tukiwa tuna mpira. Walikuwa wanalazimisha haraka tupoteze uwe chini yao, na nadhani ndio silaha waliotumia kutengeneza ushindi kama ule, alisema mshambuliaji huyo wa zamani wa Marumo Gallants kabla hajajiunga na klabu ya Kaizer Chiefs. Alisema pia, unajua, huu ulikuwa mchezo wetu wa kwanza wa kirafiki, wenzetu walionekana kuwa wepesi kuliko sisi, ilitufanya kuonekana hatukuwa tayari kukutana na watu kama wao. Nadhani tutabadilika kwa kuwa tupo chini ya makocha wapya ambao wanaanza kutupa falsafa mpya. Tukumbuka falsafa walioitumia Young Africans ni ile falsafa ya mwalimu Nasri Nabi, ambaye falsafa hii waliitumia pia kuweza kumwangamiza. Tukumbuka Nasri Nabi ni miongoni mwa kocha ambaye kwa sasa ametimka huko katika klabu ya Kaizer Chiefs baada ya kutoka katika viunga vya FAR Rabat. Kwa hivyo kwa sasa anajipanga kuweza kuwapa mfumo mpya ambao utawasaidia endapo akikutana katika kipindi kingine, basi watakuwa tayari wana mfumo mpya. Katika msimu huu mpya, katika huo mchezo wa Young Africans pamoja na Kaizer Chiefs, kwa upande wangu sioni ni kitendo cha kumlaumu kocha, kwa sababu kocha ndio wakati wake wa kwanza na ndio mechi yake ya kwanza amefika. Alikuwa bado hajazoea, hajawapa mifumo wachezaji, anakutana na game ngumu kama hiyo hapo. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu sana kwake, na ukiangalia uhitaji wa Young Africans na ukikumbuka pale ni fainali ambayo mtu anatakiwa aweze kuondoka na kitu cha muhimu. Kwa hivyo ukijaribu kucheki pale utaona kabisa kwamba Young Africans walikuwa wana uwezo wa kuchukua ubingwa, kwa sababu ukicheki mfumo waliotumia na Kaizer Chiefs mfumo waliotumia ni vitu tofauti, na ndio maana Young Africans walijitahidi kutoruhusu Kaizer Chiefs wamiliki mpira.